Namshukuru Mungu tena kuwa mbele zako wakati huu, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Mungu akubariki popote hapo ulipo. Leo ni siku yetu ya maombi ya ajenda, kujiunganisha na ajenda ya Mungu kwa mwaka 2022. Na tumeanza jana, tunaendelea. Somo letu leo linasema umuhimu wa maombi. Wakati tunaendelea na hizi siku 30, nataka uelewe umuhimu, kitu gani utafaidi, kitu gani utakiona, kitu gani utakigusa, utakipata katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni njia, ni namna ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Yaani haijalishi unaamini kitu gani, yaani yule Mungu wako, namna yako wewe kuwasiliana naye ni katika maombi. Yesu wakati anaondoka, anataka kuondoka, wanafunzi wake wanamuuliza, utufundishe kuomba. Yesu akawafundisha ile sala ya Baba Yetu, ukisoma katika kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo ni namna tu ambayo wanafunzi walitaka contact iendelee kuwepo kati yao na Mungu. Kwa hiyo hata kama Yesu anaondoka, wanaongea naye na ni katika maombi. Na nataka unote vizuri kwamba Mungu anajifunua kwa mwanadamu ni katika maombi tu. Hakuna njia nyingine utasema wewe ni Mungu alisema na mimi, alifanya nini. Mungu anaongea na mtu, muombaji tu ndo utasikia sauti ya Mungu. Muombaji ndo utamuona Mungu live katika maombi. Kuna umuhimu sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 21 mstari wa 22, na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Unaona kwamba haupokei vitu vingine sababu gani? Hauombi. Kwa hiyo ukiomba, Biblia inasema lolote, yani haijalishi ni kikubwa namna gani, ukiomba tu tayari majibu yako. Na kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo litafanyika, ili Baba yangu atukuzwe katika Mwana. Ni maneno ya Yesu tu kwamba lolote, haijalishi ni ya namna gani. Anasema kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, niite nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa. Yaani kwamba unapomuita Mungu lazima umsikie naye akikuitikia. Kukuonyesha ni kusema kwamba atatenda kitendo fulani ambacho kitaonekana. Yaani kama ni kitu ulikuwa unakiomba physically, lazima ukione, lakini tu ni katika maombi ndio kuna hiyo possibility. Kwa hiyo maombi ni muhimu sana, na nataka katika mwaka huu unaoanza uwe mwombaji, utaona mambo makubwa ya ajabu katika maisha yako. Yesu Kristo asifiwe. Umuhimu wa kwanza wa maombi ni kwamba maombi ni mapenzi ya Mungu. Mungu mwenyewe anataka tumuombe. Yaani imagine tu unaomba mtu ambaye ana vitu vyako, alafu yeye mwenyewe anataka umuombe. Una uhakika 100% ya kupokea vile vitu. Sasa Mungu, vitu vyote ambavyo unavihitaji katika maisha yako viko hivi kwenye mkono wa Mungu. Anavyo. Yaani ni ndoa iko nayo, ni kazi yako iko nayo, ni biashara yako iko nayo, ni promotion, ni safari, chochote, ni afya yako, viko hivi kwenye mkono wa Mungu. Na kitu ambacho Mungu anataka tu kwako kwamba unasema Mungu baba yangu naomba hiki, na Mungu anaachilia. Mungu naomba afya, anaachilia uponyaji. Mungu naomba kazi, anaachilia. Hiyo tu ndio Mungu anaomba. Kwa hiyo unaona kwamba unakosa vitu vingi sababu hauombi, wakati mwenye vile vitu yeye mapenzi yake anataka umuombe. Rafiki yangu, omba katika mwaka huu, hakutakuwa impossible mbele yako. Chochote utakachoomba utakipokea na watu watakushangaa, lakini wewe unajua tu siri yako, nguvu umeitoka na majibu yako kwenye maombi. Faida ya pili, umuhimu wa maombi ni kwamba maombi ni tendo la imani, la unyenyekevu. Yaani mtu mnyenyekevu ndo anaombaga. Ile kitendo kwamba unasahau title yako, inawezekana wewe ni boss, wewe inawezekana wewe ni first lady, wewe inawezekana wewe ni yaani kwa nafasi yako yote, lakini ile kwamba unashuka chini, unapiga magoti chumbani kwako, unainua mkono wako juu, unaanza kuomba Mungu na kumwonyesha mahitaji yako, Tayari ni kitendo cha unyenyekevu. Na nikwambie rafiki, Mungu anapendezwa na wanyenyekevu. Anasema wanaojishusha Mungu anawainua. Mungu anawapinga watu wenye kiburi, na Mungu anawapa neema wale wanyenyekevu. Kwa hiyo unapoomba tu ile tayari hicho kitendo kwamba umeomba tayari inaonyesha wewe ni mnyenyekevu, na mnyenyekevu Mungu anampenda, yule anayejishusha Mungu anamuinua. Kwa hiyo automatic unapokea majibu katika kuomba. Kwa hiyo unaona kwamba ni kuomba tu ndio funguo ya vitu unavyovihitaji. Kuomba tu ndio funguo ya, yani ndio majibu yako tu iko katika maombi. Usipopokea wewe mwenyewe umejizuia, kiburi chako haukuomba. Kwa hiyo ndio maana haukupokea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo omba ni tendo la unyenyekevu. Faida ya tatu, umuhimu wa tatu wa maombi ni kwamba maombi inaleta nguvu na ushindi. Vita vyako utavishinda tu katika maombi. Utakuwa na nguvu, iwe ya kimwili iwe ya kiroho. Hizo nguvu utazipata katika maombi. Biblia inasema kwenye Mathayo sura yake ya 4 mstari wa kwanza ukishuka chini, Biblia inasema siku Yesu anamaliza maombi ya siku 40, Shetani alijua kwamba Yesu amechoka mwili. Shetani alijua kwamba Yesu ana njaa, akaja kumjaribu. Yesu, geuza jiwe kuwa mkate kama wewe ni mwana wa Mungu. Yesu sababu alikuwa na nguvu, akamjibu Shetani, mtu hataishi kwa mkate tu. Sorry. Mtu hataishi kwa mkate tu. Hilo ni jibu la mtu mwenye nguvu, na hizo nguvu Yesu alizipata katika maombi. Kwa hiyo unajua vitu vingine, majaribu mengine unashindwa, unaanguka kwenye test fulani fulani sababu ya kukosa nguvu za maombi. Wewe dada, kwa mfano, unaenda kuomba kazi, wewe ni mrembo lakini unakosa kazi. Unaenda kuomba kazi ofisini, bosi anakuambia uzini naye umkute hotelini, alafu ndo atakupa kazi. Unatakiwa nguvu za roho, unahitaji nguvu, sababu jibu utakalompa huyo bosi utamwambia no, na apende asipopenda, sababu wewe una nguvu za roho. Nikwambie kazi yako utaipata. Ona umuhimu wa maombi, inakupa nguvu. Yesu wakati anaenda hekaluni, anaingia hekaluni, anakuta watu wamefanya nyumba ya Mungu, kanisa wameifanya kuwa soko, imekuwa supermarket, wanauza mang'ombe, wanauza mavazi, wanauza, yani wanabadilishana, imekuwa soko nyumba ya Mungu. Yesu sababu alikuwa na nguvu, akasema nyumba ya baba yangu haiwezi kuwa soko. Akasambaratisha watu, sijui walikuwa watu wangapi. Wewe uende tu sokoni, wewe unaenda kufukuza watu, wewe hapo, wewe hapo. Yani hautafanya hata dakika moja, watakuchana chana kipande kipande. Lakini mtu mwenye nguvu, na hizo nguvu alizipata katika maombi, alisambaratisha watu wote sokoni na hakuna mtu alisubutu kumgusa Yesu. Ni nguvu za maombi. Acha niseme na wewe rafiki yangu ya kwamba kuna vitu vimeikalia maisha yako. Sababu gani? Unapungukiwa na nguvu. Kuna vitu umevikosa, umepambana siku nyingi, umekuwa na opposition sana, watu unapingwa sana. Tumia nguvu katika maombi. Yaani Yesu alikuwa anaongea neno, watu wanakaa kimya, wazee, wasomi, watu madokta wanajiuliza huyu mtu anatoa hili neno wapi? Lakini ni maombi ilikuwa anampa Yesu nguvu. Yesu anaanza kuandika chini tu, watu wanakuja wanataka kumuua mwanamke, eti alifanya usherati, alizini. Yesu akaanza kuandika tu chini kwenye ardhi. Yaani alipoinuka hivi watu wote wameshakimbia, hakuna aliyemkimbiza. Ni nguvu za roho zilikimbiza watu. Imagine tu rafiki yangu, acha wale maadui zako wanaoshambulia maisha yako, wanaotaka ufe, wanaotaka kazi yako iharibike, utawashinda tu katika maombi. Omba, Mungu atakupa nguvu. Omba, Mungu atakuwezesha. Omba, Mungu atakupa hata nguvu ya mwili. Afya yako inategemea na kiwango chako cha maombi. Unagonjwa, magonjwa haishagi. Mwili wako ni hekalu la Kristo. Yesu alifukuza watu hekaluni. Mwili wako ndio hekalu, haiwezi kuwa nyumba ya magonjwa. Ona umuhimu wa kuomba. Natamani kuomba na wewe ndugu yangu, natamani ujiunganishe kwenye haya maombi. Tunaendelea kwenye group ya WhatsApp, tutaomba ili Mungu akupe nguvu. Mungu akupe nguvu ya kuomba, sababu kiwango chako cha nguvu ya maombi ndio kitaonyesha kiwango chako cha ushindi ya vita vyako. Utatembea juu ya maadui zako, utatembea juu ya shida zako, utatembea juu ya matatizo yote yanayotesa maisha yako. Hizo nguvu utazipata kwenye maombi. Nataka niombe na wewe mwenye magonjwa, wewe mwenye shida mbalimbali, kuna nguvu za Mungu ambazo ameziachilia, ambazo zinaenda kukuweka huru.
Mwili wako sio nyumba ya magonjwa, ni hekalu la Kristo. Mungu amekuumba umwabudu, sio kulialia kichwa, mgongo, tumbo. Shindwa kwa jina la Yesu. Haya magonjwa yanaondoka kwa njia ya maombi. Mungu akubariki sana. Tunaendelea na maombi. Tukutane kesho kwa neema yake, kwa jina la Yesu. Amen.